Shirika la ndege la Precision Air limethibitisha kuwa ndege zake mbili zimeshindwa kufanya safari zake kama kawaida mara baada ya ndege moja kupata hitilafu na nyingine kulazimika kutua kwa dharura. Precision Air imethibitisha hilo kupitia taarifa yake ya Februari 3 mwaka 2023, ikibainisha kuwa moja ya ndege zake ilipata hitilafu ya kiufundi na hivyo kusababisha kuchelewa na kuahirishwa kwa safari. Shirika hilo limesema kuwa ndege nyingine ya Precision Air ililazimika kutua kwa dharura mara baada ya kugonga kiumbe aina ya ndege kama kunguru au njiwa wakati ikiruka kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Tunapenda kuwataarifu wateja wetu pamoja na umma kwa ujumla kwamba moja ya ndege zetu imepata hitilafu ya kiufundi na hivyo kusababisha kuchelewa na kuahirishwa kwa baadhi ya safari zetu. Hiyo ni taarifa ya Precision. Wameongeza kuwa katika tukio lingine, ndege yetu yenye usajili nambari 5HPWD ililazimika kutua kwa dharura mara baada ya kugongana na ndege wakati ikiruka kuelekea Dodoma ikitokea Dar es Salaam. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote utakaojitokeza. Tunafanya jitihada za dhati kurejesha safari zetu katika hali ya kawaida. Taarifa hiyo ya Precision Air imeongeza. Matukio hayo yanajitokeza ikiwa ni miezi kadhaa tu tangu ilipotokea ajali mbaya ya ndege ya Precision Air katika mwezi wa Novemba mwaka jana ilipokuwa ikitua katika uwanja wa Bukoba katika mkoa wa Kagera na kusababisha vifo vya watu 19.